Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV, mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla yote fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow leo kupitia Instagram kama @jrmtitatv, na pia tuna akaunti mpya ya Instagram. Tufollow leo kupitia @jrmtitatv TZ. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Emaco Security Systems Limited, ambapo baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Mastaa wa Simba tayari wapo kambini baada ya kupewa mapumziko mafupi mara walipoinyoosha Mtibwa Sugar kwa mabao 5-0, huku kocha mkuu wa timu hiyo Juma Mgunda akibadilisha ratiba ya mazoezi kutoka kufanya jioni na kuhamishia asubuhi. Simba inafanya mazoezi hayo kwenye uwanja wa Mo Simba Arena uliopo Bunju pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya michezo ijayo ya ligi kuu dhidi ya Singida Big Stars na ule wa Ihefu, huku Mgunda akipania kuendeleza dozi kwa kuwafanyia mastaa hao mazoezi asubuhi kati ya saa 3 kamili za asubuhi mpaka 4:30 asubuhi. Mgunda amewaambia wachezaji wake wanatakiwa kufanya mazoezi hayo kisha kwenda nyumbani kupumzika, na wataingia kambini siku chache kabla ya kusafiri kuifuata Singida Big Stars watakaocheza nayo Jumatano ijayo kwenye uwanja wa Liti jijini Singida. Na ikumbukwe mechi hiyo ni ya kiporo tangu mwezi uliopita. Katika mazoezi ya juzi, Simba kiungo aliyekosekana kwenye mechi tatu za ligi kuu Tanzania bara, ile mechi ya Yanga, Azam na Mtibwa, Sadio Kanouté aliyekuwa anaumwa amerejea na kuliamsha sawa sawa na wenzake waliokuwa majeruhi. Kurejea kwenye nyota huyo kumeifanya kambi hiyo kuzidi kunoga na pia kumpa kicheko Mgunda. Mpaka sasa Simba imecheza mechi 8 hadi sasa ipo katika nafasi ya pili nyuma ya vinara Yanga wanaongoza msimamo kwa pointi 20, ikiwa ni zaidi ya pointi 3 walizonazo wekundu hao, na ushindi wa kishindo dhidi ya Mtibwa umempa mzuka zaidi Mgunda akiamini dozi inaendelea mechi zijazo. Na ikumbukwe wekundu wa Msimbazi ndio vinara wa timu ambazo zimetupia mara nyingi kambani, ikifanya hivyo mara 17, huku yenyewe ikifungwa mara 4 tu, na ikifuatiwa na Yanga yenye mabao 14 na ikiruhusu nyavu zao kuguswa mara 5 katika mechi 8 ilizocheza hadi sasa, ikitetea taji iliyotoa msimu uliopita. Moja kati ya interview ambayo amefanya Sadio Kanouté kupitia Mwanasport, nilimsikia akisema kwamba amerejea akiwa vizuri na awamu 3 ambazo za mazoezi alizofanya akiwa na wenzake amefanya bila kuwa na shida yoyote, huku mwili wake ukionyesha upo tayari kwa kupambana kama hapo awali. Na amesema kwamba maendeleo ni mazuri, amerejea kamili, hakuna tena maumivu ya mwili na hali ya kujisikia vibaya imeondoka kama ilivyokuwa kwa wachezaji wenzake. Na ikumbuke Kanouté alipokosekana katika kikosi cha kwanza, nafasi yake ilichezwa na Jonas Mkude, Nasoro Kapana na Victor Akpan. Kwa habari zaidi za burudani na michezo fanya kutufollow kupitia Instagram kama @jrmtitatv, na pia tuna akaunti mpya kama @jrmtitatv TZ, na hapo chini kuna alama ya subscribe, fanya kuigusa ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Emaco Security Systems Limited, ambapo hili ni suluhisho la uhalifu nyumbani, kwenye biashara yako, kwenye yadi, kwenye makanisa na sehemu yoyote ambapo ulinzi unahitajika. Lakini pia wanafunga CCTV cameras. Emaco Security Systems Limited wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana, mkabala na Vodashop. Na siku zote wanakuambia kwamba usalama wako ni jukumu lao. Watafute leo Emaco Security Systems Limited ili kuwa na usalama wa mali zako na wewe mwenyewe. Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited, ulinzi wako ni jukumu letu.